Leo nataka tuangalie sifa za kuwa kiongozi bora. Kuna viongozi wa aina kadha wa kadha, lakini kiongozi, kuna sifa gani ambazo unatakiwa kuwa nazo ili uweze kuwa kiongozi mzuri? Sifa mojawapo, lazima uwe na maadili ya juu, yani uadilifu. Uweze kusema ukweli na kutenda haki, na unatakiwa kutokuwa na ubaguzi. Hii ni sifa mojawapo ya kuwa kiongozi mzuri. Lakini sifa nyingine ya kuwa kiongozi mzuri, lazima uwe na maono, yani vision, kwamba baada ya miaka kadha wa kadha utakuja kufikia mahala fulani, na sio lazima uwaambie watu unaowaongoza. Kuna hekima nyingi, kuna muda lazima wengine, kwa sababu tunaongoza watu wenye akili tofauti tofauti, kuna mwingine lazima umwambie kutokana na akili yake ilivyo, na kuna mwingine ambaye inabidi umuongoze tu, baadaye ya kufika ndo atajua kwamba tulikuwa tunaelekea mahali fulani. Lazima uwe na malengo ya muda mrefu ili uweze kuwafikisha watu na kuweza kuwaongoza. Lakini jambo lingine, unatakiwa kuwa na uwezo wa kufikiri au uwezo wa kusikiliza. Kila jambo unalolisikiliza uwe na uwezo wa kulifikiri. Hizi ndo sifa kadha wa kadha. Ukiwa na uwezo wa kusikiliza watu, kuna watu wengine hawana changamoto za kwamba zinahitaji kutatuliwa papo kwa papo. Wengine changamoto zao huwa wanahitaji wapate mtu tu wa kumwambia. Kwa hiyo kiongozi lazima upate muda mwafaka wa kuongea na watu wako. Lakini jambo lingine, uwajibikaji. Unahitaji kuwa mwajibikaji. Pale linapotokea tatizo, wewe ndio wa kwanza. Pale linapotokea changamoto, wewe ndio unatakiwa uwe na solution, hata kama ukiwa hauna solution yoyote ile. Lazima uweze kuwatia watu moyo. Jambo lingine, unahitaji kuwa mfano wa kuigwa. Huwezi kuwa kiongozi ukasema kwamba mimi mnichague kuwa kiongozi na sifa yako mtaani ni mbaya. Lazima uwe mfano wa kuigwa. Unatakiwa watu wajifunze kutoka kwako. Watu watamani maisha ambayo unayaishi. Ukiona una maisha ambayo watu hawayapendi, hii imesha kuondolea sifa mojawapo ya kuwa kiongozi. Jambo lingine, hekima na busara unatakiwa kuwa nayo. Hii ni mojawapo ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo, ni uwezo wa kufanya maamuzi katika hali yoyote, aidha katika hali ngumu. Kuna baadhi ya maamuzi mengine inabidi uyaseme kipindi ambacho watu wanatarajia unaweza kusema tofauti. Lakini jambo lingine, uwapende watu. Lakini jambo lingine, unahitaji ujasiri. Ujasiri ni kitu cha muhimu kwa sababu kiongozi ndio ambaye unatangulia mbele. Lakini unahitaji kuwa mvumilivu na mtu mwenye subra. Lakini jambo lingine, uwe na uwezo wa kuhamisha wengine. Unabidi uchochee matumaini kwa watu. Lazima uambie watu. Kwa mfano, kuna changamoto, lazima useme kwa sababu unahitaji kuwa na majibu. Sifa ya kiongozi, lazima uwe na majibu. Hata kama swali likiwa ni tata namna gani, unahitaji kuwa na uwezo wa kujibu. Kwa nini tumejifunza maneno haya? Tumejifunza kwa sababu mimi naamini Mungu ni kiongozi. Naam, Mungu anawataka watu wenye hizi sifa. Ninaamini unaweza kuwa kiongozi kwenye familia. Ninaongea na watu ambao ni viongozi kwenye maeneo yao ya kazi. Naongea na watu ni viongozi, sio mpaka uwe tu mwanasiasa, hapana, rasha. Unahitaji tu kuwa na uwezo. Ukiwa baba, hizi kanuni ukizishika zinaweza kukusaidia. Ukiwa mchungaji, ukiwa na mchungaji, ukizishika hizi kanuni zinaweza kukusaidia kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu anahitaji yakae ndani yako ili uweze kuwafanya wengine wafike mahali ambapo wamekusudia. Lakini naomba nikukumbushe jambo moja. Nimekwambia kuna baadhi ya watu wanahitaji kujua tunakoelekea na kuna baadhi ya watu hawataki kujua unakoelekea. Ikiwa ina maana kwamba kuna watoto wengine waache jinsi walivyo, watu wengine waache kama jinsi walivyo, lakini kuna wengine kichwani mwao hawawezi kufanya maamuzi mpaka waone kule wanakoelekea. Ina maana wenyewe wana dalili za uongozi. Hii naomba uishike. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Francis. Tutakuwa tukiendelea mara nyingi sana na utengenezaji wa vipindi tofauti tofauti, tukijifunza mara nyingi sana mahali hapa. Amen. Mungu akubariki.